Karibu Zanzibar.
Yaani maisha yanakuwa magumu, yananikaba hapa kwenye koo. Na huyu Haruna hana msaada wowote. Yaani mpaka naona ni bora tu hata nisingeolewa. Mchango wowote hana, kazi yake tu kutoa mimacho na kula na kuendeshwa na kitoto kidogo kile, utafikiri behewa. Wanaburuta tu, linaambiwa hiki na hiki na hiki. Kuna mda jitiana anafoka foka lakini kumbe anatia mle kitoto kidogo. Yaani kuna muda mpaka nachoka. Kutwa nisumbukumie, ni alishe yale, nifanye hiki aje. Yaani mpaka Na wewe nani? Mbona wagonga mlango ghafla hivi, wataka nini?
Ni mimi Haruna.
Haruna? Haruna waja kufanya nini huku?
Ni mimi Haruna bwana, mme wako.
Yaani hata kama mimi sitaki matatizo Haruna, kila kitoto chako kitakuja huku kiniletee balaa mimi.
Hamna shida bwana, hata sijafatwa, nifungulie bwana.
Haya, ingia. Haya, kilichokuleta wewe hapa ni nini Haruna? Maana mimi sitaki shida yoyote na kile kinyamkela chako. Juzi kimeniwashia moto kule, sasa wataka kuleta huo moto hapa. Haruna, mimi sitaki shida yoyote. Na kuomba kabisa uniache mie. Sawa Haruna? Aniambia shida yako ya kuleta hapa ni nini? Maana mimi sitaki shida na vitoto vidogo.
Sasa Mwanaidi, kwani ni kosa gani la mmewe kuja kwa mkewe? Kwani ni nini shida hapo? Mi nimekuja hapa kwa sababu ni muda mrefu. Kwani shida ni nini jamani? Mbona inakuwa hivyo Mwanaidi? Wanifanya mimi nionekana kama vile mtu baki. Au upo una kakipande kapo humu ndani? Umeficha mjamaa humu ndani, si ndio?
Tena ni bora hata ningepata huyo kipande, sijui unamuita nani sijui. Ni mara mia ningempata kuliko wewe. Maana wewe waniletea tu nuksi na fujo. Kuta walukaluka tu wadandia vitoto vidogo waniletea shida mie. Starehe zako kule za kuja kuniponza mie Haruna na ndevu zako hizo. Wataka nini Haruna lakini? Hem, niambie kilichokuleta.
Mwanaidi, kumbuka mi bado kijana kabisa na nalipa maji ya moto. Bado handsome kabisa, mtoto wa watu mbichi. Sasa wewe zidi kuniletea malingo yako. Wenzako wananitaka mie. Kila kitoto nimekikimbia chanililia mie. Lakini nakuja hapa wewe waniletea mambo yako, si ni bora upate kipande ubali. Huwezi kupata kama mie Mwanaidi.
Haruna, usitake kunichekesha mie. Kwa mindevu hiyo una ubichi gani na mindevu imekutoka kafagio la barazani? Mtu mwenyewe ushajichokea weye. Huna lolote. Yaani hicho kirangi chako ndo kinakupa kiburi. Na sasa hivi Waarabu wamejaa tele. Ni mara mia hata wewe sijui ndo hicho kirangi cha nini nini na mindevu yako hiyo. Huna lolote nakwambia. Mimi mwenyewe nilikusitiri wewe. Sasa hivi utakuniambia sijui oh nini na nini. Nakwambiaje? Mimi hunitishi. Andika talaka uone kama vile nitarudi kwako au nitakulilia.
Aha, Mwanaidi, sasa hivi nathibitisha kabisa kwamba wewe utakuwa umepata kipande wewe. Itakuwa umepata mtu, umepata kamjomba, umepata mubaba wewe. Haiwezekani sasa hivi umeanza kiburi hivi, afu wewe dawa yako ni moja. Talaka sikuchapi, ila cha kufanya na kuchapa na mke mwingine watatu. Maana wewe unataka kujiona nini? Na kuongezea kingine kipasua kichwa kije kikubaluza vizuri. Maana kama yule tu Latifa amekushinda, na kuongezea kichwa kibovu kingine wewe. Dawa yako ni moja.
Yaani tena ungejua Haruna ulivyonitishi, maana nilikwambia Haruna, umeniletea balaa mimi, umeniletea balaa. Unaona?
Kwani Latifa amekuja tena? Hasa nataka nini huyu? Jamani.
Aya, wewe mama Mwita, aka mashine ya maneno. Sasa roho nimejaribu kukutoa out sasa. Maana kila siku tu kunisimanga, kila siku tu kufyatua mdomo wako na maneno ya hovyo. Oh, mwanaume uhudumii, mwanaume ufanyi chochote, sijui ufanyeje umjali mkeo. Aya, roho nimeamua kukuleta sasa huku nikutoe out. Angalau na uje uoshe macho upate chochote sasa. Maana kutwa kutwa tu kunipigia makelele. Sasa ule wako nizaliishe. Huku naagiza chakula cha kawaida, ujue kabisa sina hela. Niso nikulete huku ujifiatue. Umenielewa mama Mwita?
Sasa hata kama ndo umenitoa out, so ndo ninyanyase mura. Unanielewa? So nimekuja hapa sasa ndo upatieko nafasi ya kunisimanga nikuangalie. Hapa kazi ni ile ile tu. Mwendo wangu ni ule ule. Siangalii wapi ni wapi. Ukiuwasha moto na mimi nauwasha. Unanielewa baba Mwita? Sasa so ndo unilete hapa uanze kunisimanga kunisema. Mimi sio mnyonge baba Mwita. Kokote na kiwasha. Unanielewa? Shenye kememo.
Tata Mirembe mura. Mama Mwita na wewe unajishitukia. Huku tumekuja mgawani unapiga kelele mgawa mzima. Mgawa wa baba yako. Yani umekuja nimekuleta hapa uje ule. Angalau na wewe uoshe macho. Ushaanza makelele humu sasa. Yani popote unapageuza kama kwako. Mama Mwita, hemu kuwa mstaarabu, usijifyatua mbele za watu. Unajua kabisa hapa tumekuja mgawani, eneo hili sio la nyumbani Mama Mwita. Kuwa mstaarabu, punguza makelele yako, makelele yako yaishie nyumbani. Huku ni kwa watu, umenielewa?
Sasa na wewe ndo ujishikiliepo baba Mwita. So tu unaniona nimekaa kizembe hapo kanichukulia ndazi ndazi. Baba Mwita unanijua. Wewe ndo unanipampu. Kinipampu na mimi napampika. Sasa nielewa. Kwanza na njaa na nyuma sijui hata huyo mhudumu yuko wapi. Wewe mhudumu, kazi imewashindako. Sasa na kwaje unatelekeza wateja mpaka hii nyumba unanipigia kelele. Njaa inaongezeka mara mbili.
Wewe Mama Mwita, hebu wewe unajishikilieko sasa. Unapiga kelele wewe ndo unailipia. Yaani unapiga kelele kuliko hata mwenye hela. Mimi ndo nimekuleta hapo, unataka ulete ujuaji. Aya, muite mhudumu kwa fujo zako, maana utaratibu hujui. Aje hapa uagize chochote, alafu uone utakavyokwenda kuosha vyombo. Mimi silipii. Punguza kiherehere Mama Mwita. Sasa Kalunde, sasa kama nisipokutorosha unategemea kuna njia gani mbadala? Maana mahali mimi sina ya kutoa ng'ombe hizo ambazo baba yako amekalili kweli, yani hana kingine cha kufikiria zaidi ya mang'ombe na akili zake zinakuwa king'ombe ng'ombe. Sina mbadala wowote. Wewe naye unaogopa. Nafanyeje? Sababu nisipofanya hivyo Kalunde, baba yako ataenda kutimbugira lolote hata lizee lenye ng'ombe tu ili mradi watakuchukua watakupeleka huko anakuambia Kalunde.
Yaani Jose, mimi nimekuelewa vizuri tu. Shida ni kwamba, yani swala la wewe kunichukua, kunitorosha, sijui kunipeleka wapi. Naona hicho ni kipengele. Yaani hapo utakuza mavitu. Yaani utaleta ile vita ya Irani sijui na wapi. Yaani baba yangu atakaye kushindwa kitu. Yaani tena utamtafutia sababu kabisa. Tena hapo ndo atatafuta sababu. Maana anavyoitafuta vita yule mzee yule. Nakwambia Jose, hutokaa ukipumua. Hatutokaa kwa amani. Hakuna yule mzee ambako atashindwa kufika wala kutufikia nakwambia. Yaani swala kunitorosha. Hii hapo umechemka kwa kweli, hapo umechemka.
Kalunde, usiwe mgumu wa fuvu. Funyukua hilo fuvu lako, fikiria mara mbili mbili. Sasa kama nisipokutorosha tutafanya nini? Au labda kama wewe unajua labda sasa kuna ng'ombe zilipo mahali ambapo za bure. Niende nikazikusanye tu nimrundikie baba yako. Au nifanyeje sasa? Wewe wazo la kunipa huna. Nikikwambia tu uko na wewe, hii sijui nini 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 mzee wako. Nini, yule ni binadamu kama binadamu wengine. Hapo ni swala tu la kutumia akili na mimi kufanya maamuzi ambapo wewe huna hata mchango wa kunishauri. Sasa unategemea mimi nitafanya nini?
Hii Jose, hata kama mimi ni mbumbumbu, sina ushauri. Ndio nitoroshe. Hii utadinywa. Jose, unataka kudinywa? Hii, yani kunitorosha ni sawa sana kuniteka. Sasa mzee wangu ndio utampa sababu. Yaani atalivaga jambo. Yaani nadhani anapenda vita kuliko hata kula. Anapenda ugomvi. Yaani wewe umjui tu. Ndio maana mimi nakwambia, yaani ni mara mia ukafanya chochote. Lakini kunitorosha Jose, hii unakoroga volcano.
Kalunde bwana, huo uoga wako huo utajua mwenyewe. Mimi nakutorosha. Kwa kama kudinya sijui kudinywa kufe tutadinyana, kama kushenyenta tutashenyentana, yani kivyovyote vurugu. Mimi mwenyewe napenda ugomvi kuliko hata kula. Kwa ni mule mule tu. Kwa kama tu kufarangana tutafarangana, kutafutana tutafutane, lakini ili mradi wewe nikuchukue nikakumiliki. Lakini la sivyo hapa. Vyovyote utakavyokuwa sawa, babako simuogopi na akili zake za ng'ombe ng'ombe hizo simuogopi.